Mapinduzi ukurasa namba 74 kwenda 76, barabara hii inaelekeza kwamba ianze kutengenezwa kiwango cha lami, na ndo tunaelekea sasa kuenda nayo kiwango cha lami. Barabara hii itatengenezwa na makandarasi wa kina mama ambao jumla wako wanne, na gharama ya mradi huu unaweza kufika bilioni 42. Sehemu ya barabara hii ni moja ya miradi mikubwa ambayo iko mkoani kwetu Songwe, na kwa juhudi za serikali ya awamu ya sita tayari miradi miwili ambayo imeshakamilika ina gharama ya thamani ya shilingi bilioni 124, ambayo hizo bilioni 124 zinahusisha mradi ambao umekamilika kutoka Mpemba kwenda Isongole.
Na mimi kujumuika na nyinyi leo hapa kwenye tukio hili kubwa na zuri la kimaendeleo katika wilaya yetu ya Mbozi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, zoezi hili lilianza nadhani kama mwaka mmoja uliopita au mmoja au miwili iliyopita. Tulipoambiwa tutakuwa na lami hapa, kwa kweli sisi wote tulifurahi sana, na hasa tulipoona tayari tumeanza kipande kidogo pale tulipoanzia pale. Sasa leo tunakuja kuhitimisha kwa maana ya kuwaleta wakandarasi sasa watakaoweza kufanya shughuli hiyo kutoka pale mpaka eneo hili hapa ambapo nadhani kuna kilomita isiyopungua 21. Ni fahari kwetu sisi kama Wanambozi, ni fahari kwetu sisi kama Wanaidiwili. Jambo moja kubwa ni waombe ndugu zangu Wanaidiwili, mradi mkubwa kama huu unapokuja unakuja kwa lengo la kutusaidia sisi kuweza kutatua changamoto ambazo tunazipata kutokana na hali ya usafiri na barabara zetu zilivyo. Niwaombe tuwe washiriki wazuri pale tunapopata fursa ya kushiriki, tuwe washiriki wazuri. Kwa nini nasema tuwe washiriki wazuri? Manake sisi ndio tunaotakiwa sasa kusimamia mradi huu kutoka A mpaka unapoishia. Tusimamie kwa maana ya kulinda rasilimali au vitu vitakavyotumika, vifaa mbalimbali vitakavyotumika kwa ajili ya ujenzi huu. Tusije tukawa ni watu wa sehemu ya kuweza kuhujumu huu mradi. Tuwe waaminifu. Wale tunaopata fursa ya kuja kushiriki kwenye shughuli hii tuwe waaminifu, lakini na sisi wengine tuwe waangalizi. Tusiangalie mtu anaondoka na mfuko wa simenti alafu namuacha tu, atatukwamisha na tuchelewesha. Tukasimamie wote kwa pamoja mradi huu. Lengo la Chama cha Mapinduzi ni kuwafanya Watanzania wote waishi katika mazingira mazuri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kukuhakikishia tu kwamba sisi makandarasi wanawake tutatekeleza mradi huu vizuri sana na kwa kiwango kizuri kinachotakiwa, maana tayari tumeahidiwa na TANROADS kwamba watatupa ushirikiano wa hali ya juu. Kwa hiyo tunaomba tukutoe wasiwasi, uamini tu kwamba wanawake tunaweza. Tunapenda sana kuendelea kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili na kuwapongeza sana waziri wetu wa Wizara ya Ujenzi Mohamed Ulega pamoja na wasaidizi wake na viongozi wote wa Wizara ya Ujenzi na Chifu TANROADS Tanzania. Tunasema asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumesema hodi mkoani kwako, tunaomba utupokee, tunaomba ushirikiano wako na tunaamini ya kwamba tutatekeleza mradi huu vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, asanteni Wanaiyula. Idiwili safi! Mama Samia mitano mitano tena. Asante.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunafarijika sana kwa mapenzi mema aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wa wilaya ya Mbozi. Tukio la leo ambalo tumelishuhudia ni mwendelezo wa mambo mema ambayo Mheshimiwa Rais anawafanyia wananchi wa wilaya ya Mbozi. Sana Mheshimiwa Rais, tufikishie salamu zetu dhati kabisa kwake kwa mapenzi mema, na sisi tunamwambia Mbozi iko salama na Oktoba tunatiki. Mbozi iko salama, Oktoba tuna. Mbona msemi wananchi au hamtiki? Mbozi iko salama, Oktoba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya serikali ya wilaya niwapongeze sana wakina mama hawa ambao wameaminiwa na serikali yetu. Mheshimiwa Rais ana imani kubwa sana na wakandarasi hawa na ndiyo maana amewapa kazi hii kubwa sana yenye thamani ya fedha zaidi ya bilioni 45 kwa ajili ya kufanya hii kazi, lakini kutatua changamoto ya barabara kwenye maeneo haya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunafahamu Barabara hii ambayo inaanzia pale Rwanda mpaka kufika hapa Idiwili ni barabara ambayo kwa kweli ni kitegemeo kubwa sana kwa uchumi wa maeneo haya. Wakulima maeneo haya wanategemea sana usafirishaji kupitia barabara hii. Lakini barabara hii pia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tufahamu inaunganisha wilaya yetu ya Mbozi na wilaya ya Ileje, lakini kuelekea kwenye nchi yetu, nchi ya Malawi ambayo ni jirani zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa sababu barabara hii ni ya kimkakati. Tunaamini huu ni mwanzo. Kilomita 20 hizi ni kama mwanzo, lakini tutamalizia zilizobakia. Mheshimiwa Rais aendelee kutafuta fedha kwa ajili ya kukamilisha kipande kilichobakia ili mwisho wa siku tuweze tuunganishe wilaya yetu hii ya Mbozi na wilaya ya Ileje kwa kiwango cha lami.
Lakini ndugu zangu wananchi wenzangu wa kijiji hiki cha Idiwili, leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa ahadi, maono na malengo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na ahadi yake ya kuweza kuboresha miundombinu ya barabara. Na hivi punde mmeshuhudia tukio la kuweza kusainiwa kwa mikataba ya ujenzi wa barabara yetu hii kutoka pale Rwanda lakini kuelekea kule kwenye wilaya ya Ileje, lakini kwa kuanzia na kilomita hizi 20 ambazo tutazijenga kwa kiwango cha lami kutoka pale kwenye njia panda ya barabara hii kwenye kijiji cha Rwanda, lakini mpaka kufika hapa Idiwili. Kazi ambayo leo hii tumekuja kuifanya kwenye kijiji chenu ni utekelezaji wa maono, utekelezaji wa malengo, utekelezaji wa matamanio ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Songwe oye! Kwa hiyo kazi ambayo leo hii tumekutana na tumeanza kuifanya ni utekelezaji wa malengo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba anaboresha miundombinu ya barabara katika mkoa wetu wa Songwe, lakini hali kadhalika ukiachilia mbali barabara hizi ambazo zinatekelezwa chini ya usimamizi wa TANROADS, ziko barabara zile ambazo zinajengwa na kutekelezwa na kusimamiwa na wenzetu wa TARURA, barabara za kuweza kuunganisha vijiji vyetu, barabara za kuweza kuunganisha kata zetu, zote kwa pamoja malengo yake ni kuweza kufungua barabara zetu na kuwarahisishia huduma za usafiri na usafirishaji wananchi wenzetu. Na barabara hii leo ambayo tumeshuhudia kwamba mikataba yake inasainiwa, tumeambiwa hapa kwanza tutajenga kilomita 20 na itaishia hapa kwenye kijiji hiki cha Idiwili. Lakini pia malengo ya rais wetu ni kuhakikisha kwamba barabara yote hii kuanzia pale kwenye kijiji cha Rwanda mpaka kule kwenye wilaya ya Ileje iweze kujengwa kwa kilomita kwa kiwango cha lami ili kuweza kurahisisha usafiri, kuweza kufungua wenzetu wa kule wilaya ya Ileje, na ambapo ufunguliwa kwa hii barabara itakuwa ni fursa kubwa sana, kwa sababu magari mengi yatakuwa yanapita kule, yatatumia hii barabara badala ya kutumia ile barabara ambayo inakwenda moja kwa moja mpaka kule maeneo ya Mpemba na inakata kona pale kuelekea Ileje. Barabara hii ni fupi zaidi ukilinganisha na ile barabara. Kwa hiyo ujenzi wa kiwango cha lami kwa barabara hii inakwenda kufungua fursa za kiuchumi kwa vijiji vyote vinavyopatikana kando kando ya hii barabara. Inakwenda kufungua uchumi wa wananchi, lakini kuchochea maendeleo ya kijamii. Lakini kubwa zaidi, ndugu zangu, ni kwamba mradi huu ambao tumekwenda kusaini, ambao tumeusaini hivi punde, ni mradi wa kwanza kuweza kukabidhiwa kwa wakandarasi wanawake, ikiwa ni maelekezo ambayo aliyatoa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba lazima tuweze kuwajengea uwezo wakandarasi wanawake wa nchi yetu, lakini sio tu wakandarasi wanawake, wakandarasi wazawa wa Tanzania, wakandarasi wazalendo, ili na wao waweze kuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kutekeleza miradi mikubwa. Fedha zinazotolewa na serikali ambazo ni fedha za walipa kodi ziweze kubakia nchini, kwa sababu zitakuwa zinatekelezwa, miradi yake inatekelezwa na wakandarasi wazawa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kuweza kutoa kipaumbele katika utekelezaji wa miradi kama hii kwa wakandarasi wanawake, lakini pia kwa wakandarasi wazawa.
Nitumie fursa hii pia niwapongeze sana Chama cha Wakandarasi Wanawake kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kwa kuonesha uwezo kwamba wanaweza kufanya kazi, kwa sababu ninaamini kazi ambayo mnakuja kuifanya hapa katika mkoa wetu wa Songwe sio kazi ya kwanza. Zipo kazi nyingi ambazo mliwahi kukabidhiwa na serikali na mkazifanya kwa kiwango kizuri, na ndio maana serikali ikapata imani kubwa kwamba hata mkikabidhiwa miradi mikubwa mtaweza kutekeleza kwa kiwango kile kinachotakiwa. Lakini wakati wote tunaamini kwamba wanawake wanapopewa kazi, hiyo kazi lazima ifanyike vizuri. Ushuhuda tunauona kazi kubwa ambayo anaifanya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tangu amekabidhiwa dhamana ya kuongoza nchi yetu. Watanzania ni mashuhuda, wananchi wa kijiji cha Idiwili ni mashuhuda. Anafanya kazi kubwa sana ya kuweza kufanya utekelezaji wa miradi mikubwa, kazi ya kuweza kuleta mageuzi katika nchi yetu, kazi ya kuwatumikia Watanzania na kuboresha maisha yao. Na katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wake akiwa madarakani, sote tumeshuhudia mapinduzi makubwa katika nchi yetu, na hakuna yeyote ambaye anayeweza kusimama leo hii akasema kwamba wanawake hawana uwezo wa kufanya mambo makubwa katika nchi yetu, bara la Afrika na duniani. Dr. Samia Suluhu Hassan amedhihirisha uwezo wa wanawake. Kwa hiyo hata kwenye sekta zingine hizi za kiuchumi, sekta zingine hizi za ujenzi, hususani kwenye ujenzi wa barabara hizi, wanawake hawa ninaamini wataifanya kazi hii kwa viwango vikubwa na watafungua njia kwa wakandarasi wengine wanawake kuweza kuaminiwa kutekeleza miradi mikubwa katika nchi yetu, lakini hali kadhalika kwenye bara la Afrika. Wito wangu ambao ningependa kuutoa kwenu ni kuhakikisha tu kwamba mnatekeleza mradi huu kulingana na maelekezo ya kimkataba na uweze kukamilika kwa wakati ili wananchi waweze kunufaika na ujenzi wa barabara hii. Lakini niwaombe ndugu zetu wa TANROADS kuhakikisha kwamba mnasimamia ipasavyo utekelezaji wa mradi huu, lakini hali kadhalika mkandarasi mshauri ambaye anayehusika na kuweza kutoa ushauri kwenye utekelezaji wa mradi huu aweze kutekeleza majukumu yake ili kazi yetu hii ikamilike kama vile inavyotakiwa.